Naam, tuendelee sasa na mjadala ambao tutakuwa nao hapa ni kuhusu elimu ya usafirishaji wa kemikali hatarishi hapa nchini, lakini kemikali zote kwa ujumla. Tunafahamu zipo kemikali ambazo zinatumika kwa matumizi mbalimbali. Sasa usafirishaji wake ukoje? Kwa sababu tumeshuhudia pia mara kadhaa kunakuwa na changamoto, unakutana na gari ya kemikali imepata ajali sehemu, basi taharuki, mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Sasa tunafahamu jambo hili linasimamiwa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, na hapa tutakuwa na Jeremia Nkurukuru ambaye ni msimamizi wa ukaguzi wa kemikali kutoka ofisi hiyo kwa ajili ya kuzungumza haya kwa kina. Karibu sana Jeremia.
Okay, asante.
Naam. Na kwanza tuanze kufahamu kuhusu hizi kemikali. Kuna kemikali zile ambazo zinatumika ama matumizi yake pia hayawezi kuwa hatari kwa binadamu na kuna ambazo ni hatari. Labda ututofautishie hapo kabla tujaendelea.
Ya, nafikiri jambo la msingi ambalo la kuzingatia, kwanza hizi kemikali ziko katika makundi mbalimbali. Lazima tutambue kwamba kila kundi la kemikali linakuwa na tabia zake.
Yeah.
Na ukitambua kwamba kila kundi lina tabia zake, maanake hata matumizi, kuna kundi ambalo itakuwa linatumika labda kwa matumizi ya mgodini, lakini kuna katika shughuli nzima za uchenjuaji labda wa dhahabu na madini mengine mbalimbali kama kopa. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo mi labda nafikiri tungeanza tu kuyaweka bayana kwamba tunakuwaga na makundi 9 ya kemikali. Kila kundi inakuwa na hali yake ya uhatarishi.
Okay.
Kwa mfano labda kundi la kwanza la hizi kemikali inakuwaga zina aina fulani ya vilipuzi. Kwa mfano labda tunapozungumzia baruti na vilipuzi vingine kama detonator, amfo na nini ambazo zinatumika kwa ajili ya kulipulia nini miamba mbalimbali. Lakini kundi la pili, hizi ni kemikali ambazo tunatumia wakati mwingine zinatumika hata majumbani, kwa mfano LPG. Tunatumia mitungi mbalimbali kwa ajili ya kupikia, hizo inapatikana katika kundi la pili. Lakini kundi jingine ambalo ni kundi la tatu ni kimiminika fulani ambacho ni rahisi kushika moto, kwa mfano petroli, na zenyewe ziko kwenye kundi hilo.
Ndio.
Lakini kundi la nne tunaita ni kemikali ambazo ziko katika hali ya bisi, lakini zinaweza zikashika moto kiurahisi. Kwa mfano kuna kemikali ambazo zinajulikana kwa sasa hivi zimekuwa zinasafishwa sana hapa nchini. Wenzetu nchi za Kongo na Zambia wanazitumia sana katika shughuli mzima za kuchenjua madini aina ya shaba, nikimaanisha kopa, ambapo sasa zenyewe zina urahisi sana wa kushika moto. Lakini kundi la tano na yenyewe ina tabia zake ambazo tunaita kama oxidizing agent, ambazo zina kama vichocheo ndio zinatumika kutengeneza kundi la kwanza. Kwa mfano ammonium nitrate, na tunazitumia migodini. Lakini kundi la sita hapa sasa ndio watu wengi wanajumuishaga kemikali kama ni sumu, lakini ni kundi moja tu ambalo ndio tunatakiwa tuziite kundi la nini ambalo ni sumu. Kwa mfano sodium cyanide ndio zinapatikana hapa kwenye kundi la sita, na zenyewe tunatumia kwenye shughuli nzima za uchenjuaji wa dhahabu.
Ndio.
La saba ni radioactive, nafikiri kidogo sio nani, mfano uranium. Lakini la nane hizo ni corrosive ambazo zinaunguza, kwa mfano tindikali. Kipindi cha nyuma kabla sheria hizi hazijawa sawa, nafikiri tulikuwa tunaona matukio ya sumu yalikuwa ni mara nani, matukio ya mtu kumwagiwa na tindikali yalikuwa ni kwa wingi sana.
Yeah.
Hizo zinapatikana hapo. Hayo ndio makundi ambayo kidogo yana hali fulani ya uhatarishi.
Kwa hiyo zote hizo ndio.
Na umesema kuna makundi 9.
Ya kundi la tisa hizi tunasema ni zile ambazo zinaweza zikaleta, kwa mfano let's say labda oili. Oili ikimwagika katika mazingira fulani au labda kwenye vyanzo vya maji, inaweza ikatanda juu ya maji na baadaye hata vile viumbe vilivyoko ndani ya maji vikafanya vikasuffocate kwa sababu havitakuwa na uwezekano wa kupata oxygen. Hilo ndio kundi la tisa ambalo tunaita kama miscellaneous.
Kwa hiyo zote hizo kuanzia petroli, hizo sijui tindikali na kemikali nyingine zote hizo mnasimamia, mnazifanyia ukaguzi na kusimamia usafirishaji wake, sio?
Ya kwenye makundi yote hayo tisa kuna baadhi tu ya pakila ndogo ndogo kama petroli. Kwenye kundi hilo la pili la tatu ambayo nimeizungumzia inahusia petroli pale, nafikiri vingi ambavyo tunaviregulate sisi, mfano kuna kama mafuta mazito, lakini vile vingine kama petroli per se zinakuwa chini ya EWURA. Yeah.
Sawa sawa. Aha, na pengine labda ungetuambia tu kwa muhtasari majukumu yenu ambayo mnayafanya kuhusiana na hizi kemikali.
Ya moja kwanza kabla ya yote kabisa, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali tuna majukumu mengi, lakini moja ya jukumu tunasimamia sheria tatu.
Ndio.
Na moja ya zile sheria tatu, moja ni ya usimamizi na udhibiti wa masuala ya kemikali. Na hizi kemikali ambazo hasa hizi kemikali zinazotumika viwandani na majumbani.
Yeah.
Na ni sheria namba 3 ya mwaka 2003 ambayo iko katika ukurasa wa 182. Ndio inatupa mandate ya kuweza kusimamia zoezi zima la nini kama wadhibiti na wasimamizi kupitia msajili wa kemikali ambayo ni mkemia mkuu wa serikali.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Na pengine sasa utuambie, kuna kemikali ambazo zinaonekana ni hatarishi.
Lakini hapo awali kidogo tulikuwa tunaona upatikanaji wake umekuwa rahisi na wengine wanazitumia kwa ajili ya kumdhuru mtu mwingine kwa makusudi na vitu kama hivyo. Kwa mfano tindikali, tumeshuhudia watu wakimwagiwa tindikali na unafahamu namna ambavyo madhara ambayo anapata mtu akimwagiwa tindikali. Upatikanaji wa hizi kemikali unasimamiwa na utaratibu gani?
Okay, asante. Ya, nafikiri kwenye swala zima la usimamizi wa hizi kemikali si tu tindikali. Nafikiri ni kwa kemikali zote, kwa sababu kila kitu kinakuwa na uhatarishi ndani yake kulingana na tabia zake. So kwenye swala nikienda specific moja kwa moja kwenye swala la tindikali, sisi kama wasimamizi na wadhibiti, cha kwanza kabisa tuna jukumu kupitia sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali, tuna jukumu la kwanza kabisa kusajili wadau wote wanaojishughulisha na shughuli nzima za nini, za kemikali. Lakini pia baada tu ya kumsajili, huwezi ukaishia kumsajili ukaishia pale pale. Tunafanya shughuli, tunawakagua wale wadau wetu wote katika maeneo yao ambao tunatarajia zile shughuli zitaenda kufanyaje, kufanyika. Na ukishamaliza kumkagua, mwisho wa siku sasa lazima tumpatie vibali wakati anakuwa anafanya importation au anapokuwa anaingiza ile mizigo kuingia wapi, ndani ya nchi yetu. Na ukishampatia kibali, wakati ule mzigo unaingia nchini, lazima tujiridhishe, kwa sababu kuna matakwa mengine licha tu ya kwamba ana kibali na umejiridhisha kwamba ameshaagiza ule mzigo kulingana na kile kibali chake, lazima tuhakikishe kwamba yale matakwa ya kisheria ameendana nayo kama ilivyokuwa inatakiwa. So tunakuwa na ukaguzi kwenye maeneo yote ya point of entry. Yaani kimaanisha kwa mfano maeneo ya bandari na bandari kavu, uwanja wa ndege, ambapo tunatarajia ndio malango ya hizi kemikali kuingia nchini. So tunahakikisha tunafanya ule ukaguzi na tunahakikisha kwamba kila alichokiomba na kila ambacho kimeingia, je, vyote vinaendana? So kwa kutambua hilo sasa, kuna sababu tulishasema kwamba tunafanya ukaguzi kwenye yale maghala, tunakuwa tunafanya ile checking balance. Uliingiza kiasi fulani, umetumia kiasi hiki, kimebaki hiki, kama kuna kiasi kina misi hapo sasa ndio utakapombana na kumuingiza kwenye mazingira ambayo sasa kwamba tuhakikishe kwamba kila kitu ulichokiagiza kimetumika katika matumizi ambayo ni nini, ni salama, kwa sababu lengo la hii sheria ni kulinda afya za watu wetu na mazingira kwa ujumla. So tukihakikisha kwamba kilichoingia nchini na ndio hicho hicho kimetumika, maana yake inaturahisishia kwamba hizi kemikali sasa hazitaingia kwenye mikono ya watu ambao hawaendi kuzitumia katika matumizi ambayo ni salama. Yeah.
Sawa sawa.
Katika kemikali ambazo umetaja zinasafirishwa kupitia njia za barabara ambapo watu wengi pia huwa na matumizi huko huko na mengi hutokea barabarani. Mfumo wenyewe wa kusafirisha hizi kemikali kwa hapa nchini ukoje?
Oh yeah, okay, asante. Nafikiri pia wakati nazungumza majukumu ambayo yametulenga moja kwa moja kupitia sheria, nimetaja majukumu ya ukaguzi mbalimbali, lakini pia tuna jukumu moja kubwa la kimsingi. Wakati tukiwa tuna, kwa sababu wadau tulishawatambua, tumewasajili na kuwarasimisha, tukiwa tumeshawapa certificate zetu kama dila masuala mazima ya kemikali. So kwa kupitia hilo kundi tunatambua kwamba tuna jukumu pia la kutoa elimu kwa umma, hasa wale wadau wetu ambao wanajishughulisha kwa ujumla na hizi kemikali. So kwenye kutoa ile elimu tuna makundi mbalimbali ikiwemo wale wasimamizi kwenye yale maeneo ambapo hizo kemikali zinatumika. Lakini licha kutoa elimu kwenye yale makundi ya wasimamizi, tunatoa elimu kwa wasafirishaji wote, nikimaanisha madereva. Ni takwa ambalo liko kisheria na tunajitahidi, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma tulikuwa na hata rate ya wadau wanaokuja kupata elimu ilikuwa ndogo, lakini kwa miaka hii kwa sababu bandari yetu imefunguka, mizigo hii inaingia kwa wingi. Hata rate sasa hivi ningeweza kukupa takwimu za haraka haraka, kwa mwezi huu tumefundisha karibia madereva 700. Imagine kwamba zamani tulikuwa tunaweza kufundisha madereva kwa mwezi 40, lakini sasa hivi tumefika kufundisha madereva mangapi? 700 kwa mwezi, ili tuweze kutoa sasa elimu hii wafikie kwa wingi watu, na mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba kila anayekuwa anafanya shughuli za usafirishaji wa hizi kemikali ana ile technical know-how, anajua nini kifanyike, aripoti wapi in case ajali imefanyaje, imetokea, kwa sababu hizi ajali zinatokea hazigongi hodi. Kuna baadhi ya vitu vimetokea ni kama emergency. So kwamba ikishatokea kama issue ni emergency, lazima mtu afahamu nini akifanye ili kupunguza mwendelezo ile tukio lisiweze kuleta nini madhara makubwa kwenye afya za watu na mazingira.
Umezungumza kwamba lazima ajue nini cha kufanya, hiyo technical know-how ambayo umetuambia. Hebu tuambie tu hapa kwa faida pia wanaotufuatilia, mambo gani ya msingi ambayo mnakuwa mnayahimiza kwenye haya mafunzo?
Ya, cha kwanza kama nilivyotangulia kusema pale awali kwamba hizi kemikali, cha kwanza kila kemikali ina tabia zake. Maanake jambo la msingi kwanza ambalo tunahakikisha sisi linatekelezwa na wadau wetu wanaojishughulisha na hizi shughuli za kemikali ni kuhakikisha kwamba cha kwanza yule muhusika moja kwa moja ye mwenyewe kwanza anajilinda ye mwenyewe.
Kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Cha kwanza, hizi kemikali kwa sababu kila moja na tabia zake, lazima ahakikishe vifaa kinga anavyovitumia, kwa sababu sisi sio kisiwa. Hizi kemikali zina faida kubwa, lakini zina uhatarishi ndani yake kama tulivyoongea. Na sisi sio kisiwa. Lazima ahakikishe anatumia vifaa kinga ambavyo vinaendana na kemikali husika. Kwa mfano labda sulfur, tumejaribu kuzungumzia pale awali. Sulfur uhatarishi wake tunaamini kwamba ikiwa katika hali yake ya kawaida, uhatarishi wake kwamba zile dust zinaweza kusababisha ikimwingia machoni anaweza akawasha na vitu vingine kama hivyo. Maanake tunahakikisha mtu ambaye anafanya ile shughuli mwanzo kabisa wa safari mpaka mwisho, kwanza kabla hajaenda kupakia atambue anaenda kupakia nini, ili ajiequip kulingana na tabia za ile kemikali ambayo anaenda kuifanyaje, kushughulika nayo. So akishafanya vile, manake tunaanza sasa kwamba kabla ya yote anaweza akajitahidi kumitigate, unaona. Lakini tunaenda mbele zaidi, tunafanya hata usimamizi wakati wa ufanyaje wa upakiaji wa hizi kemikali ili kujiridhisha kwamba ule ufungaji wa hiyo mizigo imefungwa vizuri ili kupunguza, kwa sababu tumeshasema trend sasa hivi kwa mwaka tunaenda kwenye hadi metric tani 300,000 na imagine. Lakini kipindi cha nyuma kabla bandari yetu kwa na watu wengi mizigo kama hiyo kwa inatumia bandari za Durban na bandari za Msumbiji kule, kidogo rate ya hii mizigo kupita huku ilikuwa ni kidogo, lakini sasa hivi tumefika hadi 300,000 na so lazima cha kwanza hakikisha anatumia vifaa kinga ambavyo vinaendana na ile kemikali, na endapo ikitokea kuna wadau wetu na kulingana na matakwa ya usajili, lazima awe na mpango wa dharura ambao unaelezea ikitokea emergency kama ile aripoti wapi na zile hatua za awali ambazo anatakiwa azichukulie, kwa sababu kila mdau anaposajiliwa lazima awe na mtaalamu wa masuala ya kemikali. Kuna vile vitu ambavyo ataanza kuvifanya yeye na kuna vingine ambavyo akiripoti mamlaka za udhibiti tutarespondi kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kutoa usaidizi. So tunaamini kwa sababu watu wakiendelea kupata hii elimu ndio pale ambapo atajua mtu kwamba ikitokea shida kama hii niripoti wapi, na mimi kabla hata wale watu hawajarespondi kwa ajili ya kufika kwa ajili ya usaidizi nifanye 1 2 3. Lakini tumeenda mbele zaidi kama nilivyotangulia kusema, tunahakikisha baadhi ya vitu kwamba hata ule ufungashaji wake unakuwa uko vizuri, ili ile spillage ikitokea, hata emergency kama ile imetokea, kusiwe na nini, ile outbreak yake isiwe kubwa ambapo ikaleta madhara makubwa zaidi.
Na katika mazingira ya ajali kama alivyogusia, kuna mengi ya kujitokeza kwa sababu kuna watumiaji wengine pia wa barabara na inawezekana uelewa ni tofauti. Nini ambacho mtu anapaswa kufanya ambaye sasa si mhusika katika eneo kama hilo likitokea ajali na gari ambalo limekuwa likibeba kemikali?
Yeah, okay, asante mtangazaji. Lakini moja ya jambo la msingi sana ambalo tunalifanya na tunasisitiza sana kwenye mafunzo yetu ambayo tunakuwa tunafanya juu ya wadau wetu, huwa kuna moja ya mada ambayo tunasisitiza sana juu ya usafirishaji salama wa hizi kemikali. Na moja hilo jambo tunahakikisha kwamba ikitokea labda ajali imetokea, kiutaratibu lazima mdau akodon lile eneo ili kupunguza ile accessibility, yani aweze kulizuia accessibility ya ile eneo iweze kuwa ndogo, mtu ambaye asiyehusika asiweze kuaccess, kwa sababu of course kuna mtu mwingine, sisi wa Tanzania tunafahamiana, kwa mtu asiyefahamu chochote, labda kwa sababu hii kemikali tumeshasema wakati wa usafirishaji inakuwa inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna mtu mwingine hajapata ile neema ya kupata hii shule kidogo, ikitokea ajali imetokea, yeye anakimbilia pale, yawezekana labda yeye anahisi kuna kitu chochote anaweza akafanyaje akafaidi.
Acordon maana yake unamaanisha nini? Watu wasipite tena.
So jambo la msingi sana katika ile mipango yetu ya dharura wakati hizi ajali zimetokea, jambo la msingi kulisecure ile eneo lisiwe rahisi kuwa access na mtu yoyote ambaye sio authorized katika ile eneo la ajali, kwa sababu yule msafirishaji au yule driver tunaamini anajua nini anachofanyaje, anachokisafirisha. Maanake hata zile procedures za awali za kujikinga ili asipate madhara, yeye atakuwa ameshazifanyaje, ameshazibeba. So akishazingatia ile eneo ufikiaji, yani namna ya kulifikia ilikuwa imepunguzwa, maana yake tunaona sasa kwamba tunakuwa tumepunguza watu wengi kuweza kupata riski ambayo inaweza ikawa associated na ile aina ya kemikali ambayo ilikuwa inasafirishwa na mwisho wa siku ikawa imetokea ajali.
Kuna athari gani ambazo zinaweza zikajitokeza endapo ikitokea kemikali ikamwagika barabarani?
Ya athari zinategemeana kulingana na kemikali kwanza, kwa sababu kila kemikali ina tabia zake na kila kemikali ina madhara yake tofauti. Ya unapokuwa unazungumzia sulfur na madhara yake na ni tofauti kabisa na zile athari ambazo zinaweza kutokana na nani na kama kemikali ambazo tulijaribu kuzitaja pale awali, mfano tindikali. Ya kwa mfano kama sulfur, kuna kuaga tuna kitaalam tunakuaga na alama fulani za maonyo. Kila kemikali ina maonyo yake.
Na sulfa athari zake, mfano kwenye yale alama za maonyo tunasemaga kwamba ikitokea labda imemwagika hapa, ikiwa katika hali yake ya kawaida, athari zake kiafya huwa kuna kuwaga na alama moja. Hizi alama zinaanziaga 0 mpaka 4. Inavyokuwa inaenda namba inaongezeka, maanake athari zake kiafya zinafanyaje? Zinaongezeka. So kwenye upande wa afya zile athari huwa tunasema kwamba inakuwaga na ngapi? Ikiwa katika hali yake ya kawaida inakuwa ni moja. Lakini ikitokea sasa, ambacho ndio huwa tunajitahidi kuwaelimisha watu wetu, sulfa ikitokea labda ajali imetokea na ikashika moto, pale ndio kuna uwezekano wa kuongeza nini athari zake, kwa sababu ina uwezo wa kutengeneza gesi moja inaitwa sulfur dioxide ambayo kiuhalisia ndio ina sumu. Hata athari zake kiafya ukiangalia kwenye alama zake za maonyo inakuwa imepanda kutoka moja katika hali ya sulfur ya awali na ikisha tengenezwa kuwa sulfur dioxide inakuwa ni 3. So tunahakikisha hata ile zile ajali hasa zisiwe associated na masuala ya nini mazima ya moto, kwa sababu tunatengeneza kitu kingine ambacho hata madhara yake ni makubwa zaidi tofauti na ile hali ya nini ya kawaida, kwa sababu hali ya kawaida itakuwasha macho, sio atakuwa anatoa machozi, ni vitu ambavyo kidogo unaweza ukafanyaje, ukinao kwa maji tirika na vitu vingine unaweza ukasolve tatizo. Lakini sasa ukitengeneza kitu ambacho katika hali ya gesi na tunajua hata namna ya gesi usambaaji wake ni rahisi kuliko kitu kilicho katika hali ya nini ya bisi.
Sasa tukiweka kando masuala haya ya usafirishaji wa kemikali, hebu tuongee jambo ambalo lipo kila siku kwenye jamii kuhusu matumizi ya hizi kemikali. Kwa mfano kuna matumizi ya kemikali ya methanol ambayo tunafahamu inatengeneza vilevi. Kuna vipombe hivi, sitaki kuvitaja jina, watu wanavifahamu. Kipombe kidogo cha shilingi 500, lakini mtu akinywa viwili au kimoja yuko chakari. Sasa nikirejea kidogo kwenye kumbukumbu zangu, mwaka 2022, mwaka jana, kemikali Julai, ilikuwa Julai 2022, kemikali ya methanol ililaumiwa kusababisha vifo vya vijana 21 kule Afrika Kusini. Sasa tunafahamu hii kemikali ina matumizi yake, kwa mfano kutengeneza dawa za kuua vijidudu na nini, lakini pia inatengeneza hivi vilevi. Sasa na kwa sababu pia tumeona vijana wengi wanatumia hivi vitu, hebu tuambie ni madhara gani ambayo yanaweza yakatokana na kemikali hii na pia ni kitu gani ambacho watu wanabidi wawe makini katika matumizi yake?
Ya, nafikiri cha kwanza kwa sababu kuna vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna kitu umezungumza methano, lakini mimi na kuna kitu kingine kinaitwa ethanol. Ya, sijajua pale kwa sababu ukizungumza methanol of course ina matumizi yake na wakati mwingine inatumika kama utengenezaji wa vitu mbalimbali kwa sababu tunaita kama precursor, lakini pia hata hii ethanol na ndio moja kwa moja ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza hivi pombe kali tunaita hard liquor, ambapo kinachokuwa kinafanyika ni wanafanya kama dilution wale watengenezaji na kulingana na hitaji apate ile nani alcohol percent ya ngapi. Ya, kuna some sort of dilution ambazo zinakuwa zinafanyika, maana ni vitu ambavyo kidogo ni sasa ni vya kitaalamu zaidi. Ya, lakini kiuhalisia kama utakuwa umelenga moja kwa moja methanol huwa kidogo inakuwa ina matatizo, inaweza ikaleta shida kwenye nini?
Tuzungumzie zote mbili ikiwezekana.
Ya, nafikiri kwenye issue ya ethanol nafikiri hiyo ni kama pombe zingine ambazo, lakini sema ile dilution yake ikifanyika ndio inawezekana mtu amedilute akihitaji labda nipate alcohol percent labda ya 40 atafanya kulingana na lengo lake alilokuwa anafanya. So jambo la msingi nafikiri zile ambazo zinaweza zikaleta shida ni zile ambazo yawezekana ilitengenezwa katika mazingira ambayo ni local. Ya mtu hajafanya uchunguzi wowote wa kisayansi, yani nikifanya ile analysis, nikimaanisha analysis, maana yake hajui hata ile percent by volume kwamba kile kilevi chake alichokitengeneza pale ni ngapi. So ikikuta ni kubwa zaidi au labda kuna vitu vingine ndani yake, mfano labda kwa sababu kwenye ethanol huwa kuna uwezekano wakati unafanya extraction ikabaki ethanol. Sasa kama hamna uchunguzi wowote uliofanyika kufanya ile analysis ikajulikana kwamba kuna kiasi hiki purity yake ya nani ya kama ni ethanol ni ngapi na nimefanya dilution imekuwa ina percent by volume ya ngapi, kidogo nafikiri inaweza ikaleta shida. Lakini kama kitu kimefanyika ndani ya maabara nani taratibu zikaendelea vizuri na anajua sasa kwamba ratio nani kama ni percent by volume yangu ni ngapi, purity yangu ni ngapi, nafikiri hivi vitu havina shida kabisa, na ndio maana hata watengenezaji wa hivyo vitu ni walipa kodi wengine ni walipa kodi wazuri.
Vipi kuhusiana na methanol?
Ya methanol ndio nilikuwa nazungumzia kwamba ndio maana hata sisi tu, hata ukichukulia labda hata wazee wetu walioko kule vijijini wanaotengeneza labda zile pombe za kienyeji, changamoto yake, na ndio maana kwa inapigwa vita kwa sababu hamna uchunguzi wowote wa kimaabara uliofanyika. Unakuta wakati anafanya extraction Kuna baadhi ya kemikali zitakuwa zimebaki mle ndani. Kwa mfano hiyo methanol ambayo inakuwa inaweza ikaleta nini? Ikaleta shida. Kwa mfano macho unaweza ukapofuka na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama kitu umefanya uchunguzi, unajua sasa kwamba extraction yangu hii nilichokipata ni pure ethanol. Nafikiri zinatumika vizuri kabisa kwa ajili ya kutengeneza hizi nini? Hizi aina mbalimbali za vilevi. Yeah.
Sasa.
Lakini shida ni swala hilo la kinini, mtu anakuwa hajafanya uchunguzi wowote, amefanya extraction, kumbe akiwa anategemea kwamba ikifikia hapa nitakuwa nimeshapata pure, kumbe kunakuwa kuna contamination nyingine imefanyaje, kuna traces zingine zimebaki ya kitu ambacho kina madhara
Vipi
Unazungumzia wale wanaotengeneza hizo nani za kienyeji kama piwa hizo na nini na nini, sio?
kiafya. Yeah.
Okay.
Sababu anakuwa hana uchunguzi wowote, yeye anajua tu anakuwa kama anakadiria kwamba hapa labda ndio nikauzime mtambo wangu ule wa nani. Sasa anakuwa hajui kwamba amekadiria pase ule mtambo wa uzalishaji, kwamba hajui kwamba nimekadiria ipasavyo au labda umeniwahi nikawa nimeshaanza kuingiza vitu vingine ambavyo si sawa katika matumizi ya binadamu.
Mtambo wa uzalishaji. Yeah. Okay.
Na katika swala la uhifadhi wa hizi kemikali, ni mambo gani ambayo mnahimiza kuzingatiwa? Wakati mwingine tuna kuwa na kemikali katika maeneo watu ambayo wanaishi. Je, zinaweza zikawa na athari zozote na nini ambacho mnashauri pia kifuatwe?
Cha kwanza kabisa kama nilivyotangulia kusema kwamba wadau wetu wote tunawasajili, na katika mchakato mzima wa usajili lazima mwisho wa siku mtu akishaleta maombi yetu ambayo tunapokea katika mfumo wa online system tunaita Customer Chemical Management Portal.
Yeah.
Tukishapokea yale maombi, mteja tukishajiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, na baada ya hapo tunakuwa tunatembelea kwenye eneo lake ambalo amelisajili kama ghala lake la kuhifadhi au eneo lake la kiwanda ambalo atakuwa na zile kemikali zinatumika. Tukishafika pale sasa tunakuwa na checklist yetu ambayo tunajiridhisha sasa kama ni masuala ya kiusalama au labda kulingana na aina ya shughuli ambazo anaenda kuzifanya zikifanyika katika lile eneo, kuna usalama gani katika afya za watu wetu na mazingira kwa ujumla, kama lengo mama la sheria yetu ambayo tunaisimamia. So kwa sababu tunakuwa tumewakagua prior, hatujawapa hata ile certificate ambayo ile ya kujishughulisha na zile kemikali, manake tunahakikisha sasa kwamba yale mazingira ni salama kabisa, ile shughuli ifanyeje, ifanyike. Lakini so far kuna baadhi ya wale wengine, kwa sababu hii ni business, kuna mwingine watu wote sio kwamba wanania nini, kuna mwingine ambaye anaweza akawa sasa labda alikuwa anatumia njia zingine za nini, za panya. So sheria yetu tumepewa mamlaka ya kupiga compound offense, yale ya makosa ya papo kwa hapo.
Yeah.
So kwenye hilo kisha mkuta mtu ambaye amekiuka taratibu, tunampiga yale makosa ya papo kwa, tunampiga faini ya yale makosa ya papo kwa hapo. Nafikiri kwa sababu sasa watu wakishaenezana ile habari kwamba ukikosea hili au usipofuata utaratibu huu kuna faini kama hizi na hizi, maana yake mwisho wa siku anaenezeana na baadaye hata hilo jambo linakuwa linaenda inafanyaje, linapungua. Ndio maana hata masuala ya tindikali na vitu vingine kama hivyo vinapungua, kwa sababu anajua mtu nikikosea hili kuna faini nyingine inaweza ikanifuata.
Na hapo nataka niulize swali. Unajua niliguswa sana na kisa cha kijana mmoja wa Arusha ambaye alimwagiwa tindikali, lakini pia wako wengine hata wanasiasa pia wakati fulani walikuwa wanatumia hizo kwa ajili ya kutekeleza uhalifu dhidi ya mwenzake. Nataka nijue mamlaka yenu yanaishia wapi katika kuwadhibiti ama kutoa adhabu kwa wale ambao wanamiliki kemikali za namna hii ambazo zinaweza kusababisha madhara. Na umetuambia hapo sasa hivi matumizi ya tindikali katika mazingira ya kawaida kwenye jamii yamepungua.
Tindikali.
Mmefanya nini na mnajuaje, mnatumia vipimo gani kujua kwamba matumizi haya yamepungua hivi sasa?
Ya, nafikiri cha kwanza kabisa, kwa sababu wote tunaishi kwenye hizi jamii, cha kwanza kabisa katika hali tu ya kawaida, hilo hali kwamba kwa sababu matukio hata kuwa kuripotiwa tu katika hali ya kawaida nafikiri yamefanyaje, yamepungua. Lakini sisi kama mamlaka ya udhibiti, cha kwanza kabisa tumetengeneza mifumo. Licha ya kwamba hawa watu tunawasajili na kuwapa vyeti kwa ajili kama watumiaji au wahifadhi wa hizi kemikali, sisi tumetengeneza mfumo hasa kwenye hizi kemikali zenye uhatarishi na zile zingine ambazo zilikuwa zinatumika hata kwenye kutengeneza madawa ya kulevya.
Yeah.
Tumetengeneza mfumo ambao tunahitaji kwamba licha kwamba tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa wale wadau, tumetengeneza mfumo kwamba lazima walete taarifa kwenye mamlaka ya udhibiti kwa kila baada ya miezi mitatu. So zile taarifa na ule ukaguzi ambao tunaenda kwenye yale maeneo yao ya biashara, tunahakikisha kwamba kama ulivyoingiza kitu hiki, kwa sababu kwenye process au katika mfumo tu wa biashara, kwenye mfumo wa biashara kuna stock. Kama niliingiza metric ton labda 20, natarajia kwamba nikiangalia wale wadau waliouzia na wenyewe tuhakikishe kwamba wale wadau wamewafanyaje, ni wale waliokuwa wamesajiliwa na mamlaka msajili wa kemikali.
Yeah. Lakini pia hata kama ni mzalishaji wa kitu fulani tutaangalia kwamba kulingana na nature process umeingiza kitu hiki, kama labda wakati unafanya importation umetumia katika uzalishaji, umepata product hii. Je, ile material balance ya ile process yako kweli kile ulichokiingiza na ndio kilichotumika kwa ajili ya kutoa bidhaa yako uliyokuwa unatarajia? So tukilinganisha na zile taarifa ambazo tena mteja ni matakwa ya kisheria kutuletea sisi, mwisho wa siku tukiangalia pale ndio tutahakikisha kwamba huyu kuna sehemu yawezekana matumizi yake sio nini. Sasa na mifumo yetu mingine sasa ya kumfuatilia kujiridhisha, hiyo na yenyewe itafuata baada ya hilo.
Mkifuatilia mkakuta kuna mtu anamiliki tu mtaani na labda kama hivyo katumia kwa ajili ya kumdhuru mwenzake, mnachukua hatua gani?
Ya cha kwanza lazima tutaangalia ile traceability yake kwamba huyu kaipata wapi. Kama sio mwingizaji, lakini kuna lazima hawezi tu akaiokota njiani. Kuna sehemu tu lazima atakuwa amefanyaje, atakuwa ameipata. So tutaangalia ule mnyororo wote na kuhakikisha kwamba faini zitaanza kuadhibu tokea wale waliofanya ile tendo la kuweza kuzisababisha zikafikika kwenye mikono ambayo sio salama au watumiaji ambao sio nani, sio ambao wametambulika kulingana na sheria yetu, kwa sababu wale ambao wametambulika tunahakikisha kwamba utaratibu wetu wanaufahamu na sisi tunafanyia monitoring. Ikiingia kwenye mikono ambayo sio salama, taratibu zingine ndio zitakazofuata kama mfumo wa kupiga faini za papo kwa hapo. Lakini pia kuna kuconfiscate na mambo mengine yataendelea.
Tunataka tufahamu na utuambie, tufafanulie hapa adhabu kwa mtu ambaye anamwagia mwenzake kemikali kama vile tindikali, na ufahamu madhara ambayo yule mtu mwenzake anayapata. Yeye anaishia tu kulipa fine, ndio inaishia hapo au inakuwaje?
Ya, nafikiri ukishaingiza kwamba swala hilo sasa inakuwa ni swala la kijinai. Nafikiri mamlaka zingine sasa na sisi kwa sababu hatufanyi kazi kama kisiwa. Swala likisha kuwa la kijinai, nafikiri utaratibu wake unafanyaje? Unajulikana. Sisi tutafanya sehemu yetu, na bahati nzuri nilizungumza tu majukumu kwa kujikita kwenye sheria. Lakini pia sisi tuna jukumu kubwa la kuishauri serikali na jamii kwa ujumla.
Naam.
Na ndio maana sisi tunakuwa tunaenda mahakamani kwa ajili ya kutoa nini?
Ushahidi.
Ushahidi kwenye matukio kama hayo, kwa sababu ndio wadhibiti. Wakati kesi inaendelea, kwa sababu ni ya kijinai, sisi tutakuwa sasa kama ni nani, tutaenda kutoa ushahidi na ushauri kwa serikali kwa ajili ya maamuzi mbalimbali. Ya, kwa mfano kama hayo ambayo kama mtu amefanya tukio kama hilo.
Sasa ulisema kwamba mnatoa mafunzo kwa kuhusiana na masuala ya usafirishaji wa hizi kemikali kwenda katika maeneo tofauti tofauti kwa madereva.
Madereva.
Lakini vipi kuhusiana na kundi la wamiliki wa hivi viwanda ama wa haya magari ambayo yanatumika kusafirisha hizi kemikali, wao mnawafikia vipi?
Ya, asante. Nafikiri wakati naeleza, sisi tuna makundi mbalimbali ambayo tunajua ndio wadau wetu wakubwa. Cha kwanza wakati naeleza nilisema kwamba wasimamizi wote wa masuala mazima ya kemikali ambapo aidha inatunzwa au inatumika, hilo ni moja ya makundi ambalo tunalifikia kwa ajili ya kuwapa yani elimu ya uelewa juu ya matumizi salama ya kemikali. Lakini pia tuna platform mbalimbali ambao wale hasa wasafishaji wa kemikali hizi hatarishi, wale wamiliki wa malori kupitia TATOA na organization zingine ambazo wanafikiri wana organization mbalimbali. Kuna wale ambao wanadili na hata clearance wanaitwa TAFA. Wale wote tunakuwa tunatengeneza platform angalau mara moja ili kupeana, kwa sababu ni wadau muhimu sana. Kwa sababu mfano kama wale wanaodili na clearance, yeye mteja anasubiri tu kwenye godown lake, anayeshughulika kule bandarini na nini ni huyo clearing and forwarding. Tunapata hiyo platform, tunawaelimisha juu ya matumizi salama ya hizi nini ya kemikali. Lakini pia tumekuwa na utaratibu, tumekuwa na session na wakati mwingine zinakuwa zinarushwa, tunarusha hadi kwenye media. Wale wa maeneo ambapo hizi kemikali kote zinatunzwa, ambazo tunajua sasa ndio kwa wingi zinapatikana katika yale maeneo, tunawafikia, tunatoa elimu juu ya matumizi salama ya hizi kemikali. Maana yake tunafikia wajasiriamali, tunafikia wasafirishaji, tunafikia wale wamiliki, nikimaanisha wasimamizi wote wa masuala mazima ya kemikali katika maeneo mbalimbali ambapo zinatumika hizi kemikali. Yeah. So kwa mantiki hiyo, maana yake makundi yote sisi kupitia ile kutoa elimu kwa umma tunafikia kulingana na tunaamini kwamba huyu anaitumia katika mazingira, hata wale wengine si nafikiri imeshanipata, kwa sababu hata hao wajasiriamali tumekuwa na session, tunashirikiana na SIDO kila panapokuwa nafanyika shughuli yote ya mafunzo ya SIDO, na sisi tunaenda kuwa involved pale ili kuweza kuwapa elimu, kwa sababu tunajua wanapoenda kule wala hata wale wanaopata mafunzo ya SIDO wengine wanaenda kutengeneza sabuni ambazo zina caustic soda.
Sawa sawa. Tumekuelewa.
Wakati mwingine hata caustic soda ukiitengeneza ni moja ya kemikali ambazo zinafora kwenye kundi la tindikali.
Ndio.
So tunaamini sasa kwa sababu hasa watumiaji wadogo wadogo na wenyewe usipowapa elimu sahihi, maana yake zitaingia, utasababisha zinaingia kwenye mikono ambayo sio nini, hizi kemikali zinaingia kwenye mikono ambayo sio salama.
Katika mafunzo na elimu ambayo mmekuwa mkitoa, mnaona hasa bado changamoto iko wapi ama ni mambo gani ambayo yanafanyika Yanafanyika labda kimakosa hasa katika kutumia hizi kemikali?
Ya kwanza nianze tu kwa kusema kwamba tuna mafanikio makubwa sana kwenye kupitia hili swala, hasa kwenye kanda yetu hii ambayo kanda mashariki, kwa sababu ndio kuna shughuli nyingi sana kulingana na kijiografia za matumizi ya kemikali. Mimi nipende tu kusema kwamba tuna mafanikio makubwa sana. Ukiangalia kile kipindi cha nyuma, namna ambavyo tulikuwa tuna struggle kuelimisha watu na kipindi cha sasa hivi kidogo tuna mafanikio makubwa. Tunaona watu wameshatambua, kwa sababu wakati mwingine hata kama kuna changamoto sehemu fulani, mtu kwa sababu alishawahi kupata ile elimu juu ya matumizi salama, kwa sababu tunaamini taarifa muda mwingine unaweza ukazipata kutoka kwa wadau. Matukio yanakuwa ripoti kwamba nimeona sehemu fulani kuna moja mbili tatu, ili tujiridhishe kwamba je, hicho kitu kiko sawa. Unaona kuna mwenzangu hapa labda anafanya moja mbili tatu, tunaenda tunajiridhisha, unakuta kama amesajiliwa au kama hajasajiliwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tutamuelewesha na mambo mengine yanaendelea.
Lakini changamoto gani hasa ambazo mmekuwa mkiziona zinafanyika huenda kwa kujua ama kwa kutokujua? Mfano labda katika matumizi ya hizi kemikali mtu anaweza akawa anachanganya bila kuvaa vitu vya
Kinga.
kumlinda zaidi au vya kumkinga. Sasa ni mambo gani ambayo mmeona katika kutoa elimu kwenu bado pia elimu zaidi inahitajika?
Ya, nafikiri cha kwanza tutambue kuna wakati mwingine hizi kwa binadamu kuna personality mbalimbali. Ya, lakini sisi nafikiri hata tunachohakikisha, unajua kwenye masuala mazima ya kemikali kuna kitu kinaitwa kadi ya usalama wa kemikali.
Yeah.
Ile ndio kama msafu wetu ambao unamuelezea mtu kabisa kwamba ukiwa unatumia kemikali hii, kwa sababu nishasema kila kemikali na tabia zake. Nikiwa natumia kemikali X, nitumie kifaa kinga fulani kitakachoniweka mimi nini?
Salama.
Salama. So kwa baadhi ya watu kishaona kwamba kuna kitu ambacho hakijaenda sawa, kikubwa ni kumuelimisha hasa kujua matumizi salama, ikiwepo na utumiaji wa vifaa kinga vitakavyomweka yeye kuwa salama, na namna tu kwamba kwa sababu kemikali tunasema kuna kitu cha compatibility.
Yeah.
Yaani ule kwamba kemikali kundi fulani hutakiwi kuichanganya na kundi fulani. Maana yake ukuta anafanya shughuli ambazo kidogo hazijakaa sawa, kwa sababu tunawatembelea mara kwa mara, ndio pale utapomwambia kwamba kuichanganya kemikali hii na kemikali hii kwa sababu tabia zake ni tofauti, unaweza ukasababisha kitu kingine ambacho kinaweza ikawa na madhara makubwa sana katika jamii au yeye binafsi. So kwa kupitia hilo tunajitahidi tu, tunahakikisha kwamba kila kitu anakifanya kama vile inavyofanyaje inavyotakiwa na vile kadi ya usalama wa kemikali husika inavyoelekeza.
Sawa, tunafahamu hizi kemikali zinatumiwa zaidi na watu ambao wanafanya kazi katika maeneo fulani, kwa mfano wachimbaji wa kwenye migodi lakini pia wafanyakazi wa viwanda. Tunafahamu zipo mamlaka za kusimamia usalama mahali pa kazi, afya na usalama mahali pa kazi, lakini kwa upande wa matumizi ya kemikali, ofisi yenu inafanya nini kuhakikisha kwamba hizi kemikali zinatumika inavyotakiwa hasa kwa watu ambao wanafanya kazi katika maeneo haya?
Ya, asante. Ndo mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwanza haifanyi kazi kama kisiwa. Tunapokuwa tunawatembelea, kwa sababu wadau nishasema kwamba tuna tendency ya kufanya ukaguzi ule wa kawaida, whatever kwamba ana comply au ha comply.
Yeah.
Kukiwa kama ha comply, tuna ukaguzi mwingine tunaofanya wa kustukiza, lakini kama ana comply tuna ukaguzi ule wa kawaida ambao tunafanya hakika kila mwaka lazima tumtembelee mdau wetu. So tukiwa tumeshafika pale, moja ya matakwa ambayo tunahakikisha lazima acomply na mamlaka zingine za udhibiti. Kwa mfano kama na kemikali ambazo tunaona labda zinaweza zikawa, kwa mfano kemikali ambazo ni heavy metals, yeah.
Yeah.
Kwa mfano mercury na vitu vingine kama hivyo ambazo zinaweza zikaingia kwenye mwili na zikakaa kwenye nini, kwenye mfumo kwa muda mrefu.
Yeah.
So tukikuta na kemikali kama zile, lazima tuhakikishe wale watumiaji wake wa kemikali au wafanyakazi wake wao wanafanya yale wafanye vile vipimo ambavyo vinafanywa na wenzetu watu wa OSHA, ili tuweze kuhakikisha kwamba yule muhusika ambaye amekuwa exposed katika mazingira fulani, je, ameathirika kwa kiasi gani?
Yeah. Yeah.
Na kama kuna uwezekano huo, tunatoa hata ule ushauri. Nitangulia kusema kwamba tunatoa ushauri kwa jamii na serikali kwa ujumla. Tunatoa ushauri kwamba katika mazingira fulani, kwa nature ya kemikali yake, kama ni heavy kama vile nilizozitaja, lazima tuhakikishe kwamba mtu fulani asikae kwa muda mrefu kwenye hilo eneo, na maana yake ili kupunguza ile exposure katika yale mazingira. Kama kuna uwezekano kwamba mtu X amekaa kwenye eneo fulani kwa miezi mitatu, abadilishwe akae mwingine ili kupunguza ile nini, ile exposure katika yale mazingira ambayo yanaweza kuwa na uhatarishi wa aina fulani. Yeah.
Sawa sawa. Na tukirejea kwenye uagizaji ama kuziingiza hizo kemikali hapa nchini, umetuambia moja ya majukumu yenu ni kufanya ukaguzi, lakini nataka utukumbushe utaratibu ambao mmeuweka kwa wafanya biashara, wamiliki wa viwanda ama sehemu za Za madini na sehemu nyingine ambao shughuli zao zinahitaji matumizi ya hizo kemikali, mwongozo unawataka wazingatie vitu gani kuanzia hatua wanaagiza mpaka hatua wanatoa pale bandarini na kusafirisha kupeleka katika maeneo husika?
Ya moja jambo la msingi kabisa ambalo linatakiwa lifanyike, cha kwanza nisema kwamba hawa wadau wetu tumewasajili na wanakuwa wanaomba vibali. Moja ya takwa letu la msingi kisheria, cha kwanza kibali chetu kinaombwa prior to importation, yaani kwamba kabla, wakati anafanya utaratibu kwamba anakubaliana makubaliano ya kibiashara na supplier wake, lazima tuhakikishe kwamba kibali kinaombwa, kwa sababu tujiridhishe kwamba je, huyu anaomba huu mzigo kweli tunamtambua, na tunatengeneza yale mazingira ili kurahisisha sasa kwamba isitokee mtu mzigo unafika nchini, yawezekana hata yale matakwa yake au labda hiyo kemikali imezuiliwa, mtu hana nini, hana vibali. So kwa sababu ya ule mfumo ambao tumeutengeneza kwamba mizigo ya kemikali inapokuwa inatakiwa kuagizwa nchini, lazima tujiridhishe ameomba kibali prior to importation. Inarahisisha kwamba mtu anakuwa mfumo una mualert, kwa sababu mfumo hata wa TRA kwa sasa hivi tuko katika mfumo mmoja unaitwa single window system. Maana yake hawezi akapata ule mzigo ukaruhusiwa kuingia bila kujiridhisha kwamba kila mamlaka ya udhibiti ambayo inatakiwa ku regulate ule mzigo matakwa yake ya kisheria yamefikiwa. So sisi kibali chetu kwanza kinaombwa prior to importation, hata mzigo kabla hujaanza kutoka kule lazima ombe kibali na aweze kufanyaje, aweze sasa tukimuidhinisha kwamba bwana kibali hiki tumekuruhusu ingize huu mzigo, ndio taratibu zingine zinaweza kufanyaje zikafuata. Na tunaenda mbali zaidi, kuna baadhi ya mizigo licha tu kwamba unaona magari yanapita, kuna baadhi ya mizigo tunasindikiza kutoka point of entry mpaka sehemu husika ambapo huo mzigo unaenda kutumika. Kwa mfano hizo kemikali ambazo zingeweza kutumika hata kwa ajili ya nini, kama chemical weapon, mfano ambazo zina ammonium nitrate ambayo unaweza ukaitumia kutengenezea hata mabomu.
Lazima mzisindikize.
Ya ukiona hivi lazima uamini kwamba kuna wakemia pale wanaongozana na ule mzigo mpaka tujisi umefika sehemu sahihi.
Watu wasije wakatengenezea mabomu huko, sio?
Ya unaweza ukafika huko polini, kumbe jamaa unajua unaenda Geita mzigo, kumbe umechikichia kwenye msitu fulani.
Wakaupunguza.
So tunajiridhisha mzigo unafika nini, kwa sababu ya masuala ya kiusalama zaidi.
Ambao watu unafika sehemu husika. Kwa sababu ya masuala ya kiusalama zaidi. Na kimsingi sasa hivi ukiangalia, nadhani kwenye kusafirisha hizi kemikali kwa barabara hizi ambazo na sisi pia tunapita si salama sana, kwa mimi mtazamo wangu, utaniambia kama ni sahihi, lakini wakati huu ambao tunajenga reli, mnaona sasa itakuwa ni nyie mnatoa mwongozo zaidi, njia nyingine itumike ya usafirishaji, ama bado tutaendelea kupishana na magari yaliyobeba kemikali katika barabara zetu kama kawaida?
Ya, nashukuru. Of course mtazamo wako na sisi pia uko vile vile. Na ndio maana hata sasa hivi wakati TAZARA hajakuwa kwa kiasi hicho hicho, kwa sababu wakati mwingine inazidiwa mizigo ya sulfa, mfano baada ya bandari kufunguka, na mimi napongeza baadhi ya vitu ambavyo initiatives zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya sita, mizigo imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tulianza muda mwingine hata hii mizigo hata ya sulfa tulikuwa tuna entertain zaidi watumie nini? Watumie reli, wakawa wanatumia TAZARA, lakini wakati mwingine kuna miundombinu ikipata changamoto sehemu fulani, ndio maana mizigo mingi inakuwa iko wapi? Iko barabara.
Barabarani.
Lakini na sisi tuna entertain zaidi. Unaweza ukajikuta kwamba mzigo ambao ungeweza kutumia kwa wagoni kadhaa kwa treni moja, ukiyapanga malori 300 barabarani, maana yake hata ile taharuki mtu tu akishaona kwamba yana alama zile za maonyo na nini, kwa mtu ambaye asielewa kidogo inaongeza hata nini, hata taharuki. Na sisi nafikiri hii miundombinu ya usafirishaji kwa njia ya reli ikikamilika, tuna entertain zaidi kwamba na tunashauri zaidi mizigo mingine itumie katika nini mfumo, na tayari baadhi ya mizigo ilikuwa inasafirishwa kwa mfumo wa nini wa reli ya nani TAZARA.
Umetuambia kwamba mnasimamia kuhakikisha kwamba hizi kemikali hazitumiki katika mazingira ambayo hayatakiwi. Narudi pale pale, kuna kemikali ambazo zimekuwa kwa miaka mingi, watu wengine wanapoteza maisha yao, wanaharibikiwa kutokana na kemikali ambazo zinatumika kutengeneza vitu ambavyo watu wanatumia kama vilevi, lakini vinawasababishia matatizo makubwa. Kwa mfano kama nilivyotaja methanol. Mna mkakati gani? Labda tuseme ni lini sasa tutaona kwamba hizi kemikali hazipo kwenye jamii, hazipatikani kirahisi, hata mtu ambaye anatengeneza vitu kama hivi hawezi kufanya hivyo.
Ya, mimi nafikiri kama nilivyotangulia kusema kwamba cha kwanza kabisa hizi kemikali zina umuhimu mkubwa. That's why kwamba tumekuwa na huu utaratibu sasa mpaka tunakuwa na tunajikita zaidi kwenye lengo zima la kuwaelimisha watu wetu. Na moja ya jukumu jingine ambalo sisi tunalifanya kama mamlaka ni uchunguzi wa sampuli.
So kuna wakati mwingine kama mimi mfano labda kama msimamizi wa masuala ya ukaguzi au mkaguzi, nikiwa nafanya ukaguzi wakati mzigo unaingia, pale ambapo naona yale matakwa ya kisheria ya ubora wa ile bidhaa naonekana kunawezekana kwamba yatakuwa yako compromised, lazima nijihakikishe kwamba nachukua sampuli kwa ajili ya uchunguzi kujiridhisha ile bidhaa imefanyaje, imekizi vigezo. So kwa zile ambazo zina matumizi na zina matumizi nani sahihi ndani ya nchi yetu, tunajitahidi tu kuhakikisha kwamba ule ubora wake je, umetimizwa. Lakini kusema vingine unavitoa kabisa katika nani, kwa sababu katika mfumo au katika nchi yetu ambazo hazijawa restricted, hicho kitu hakiwezekani. Lakini tunajihisi kwamba kinachoingia nchini je, ni salama kwa ajili ya matumizi sahihi ya nani, ya watu wetu.
Yaani inamaanisha kisiwepo kule kwenye jamii katika ngazi ambayo sio matumizi yake.
Ya, kwenye jamii cha msingi kikubwa ambacho tunakifanya ni ile kujiridhisha kabisa kwamba wale wadau wetu wote wanaoingiza, kwa sababu lazima zinaingia kwenye point of entry. Wale wanaoingiza wanatakiwa wazifikishe kwa wale watu ambao pia sisi tunawatambua kama mjasiriamali yule aliyesajiliwa. Maana kama amesajiliwa tunatambua na shughuli yake nani sehemu fulani. Unaona, lakini sasa kama atakuwa angekuwa anauza kwa wale watu ambao sio sahihi, maana yake yule sasa nafikiri ni halali yetu kulingana na sheria zetu zinavyofanyaje, zinavyoturuhusu, kwa sababu anaweza akaingiza taifa letu sasa kwenye vitu ambavyo sio nini, sio sahihi. Na sheria yetu lengo letu ni moja tu, kwamba kulinda afya za watu wetu na mazingira kwa ujumla. So tunahakikisha kwamba kila mtu anayemiliki kemikali lazima awe anatambuliwa na mamlaka ya udhibiti kupitia msajili wa kemikali ambaye ni mkemia mkuu wa serikali.
Asante sana Jeremia. Tukiwa tunahitimisha, nini wito wenu kwa wadau na wale ambao mmekuwa pia mkisimamia hasa katika masuala haya ya kemikali?
Ya, wito wetu mkubwa cha msingi kabisa ni kufuata utaratibu. Lazima watambue wanafuata utaratibu na wanazingatia taratibu za masuala mazima ya matumizi salama ya hizi kemikali. Hizi kemikali zikitumika katika matumizi yaliyo salama au zikisafishwa katika utaratibu ulio salama. Nikisema kitu ambacho ni katika utaratibu ulio salama, maana yake ni pale ambapo unafuata taratibu na nini na kanuni na sheria zilizowekwa. Maana yake watu wakijitahidi wakafuata zile taratibu na yale maelekezo na miongozo inayotolewa na mamlaka za udhibiti, nafikiri kila kitu kitakuwa salama na watu wetu watakuwa salama, mazingira yetu yote yatakuwa nini? Salama. So kwa kila yoyote ambaye atakayekuwa anapata elimu hii awe balozi mzuri kwenye masuala haya. Mimi ndio wito wangu mkubwa.
Asante sana Jeremia, tunakushukuru sana pia kwa elimu hii ambayo umetupa.
Asante.
Kuhusu usafirishaji wa kemikali hapa nchini. Tulikuwa na Jeremia Nkurukuru ambaye ni msimamizi wa ukaguzi wa kemikali kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Tukujuze leo katika historia ya tarehe 28 Septemba nini ambacho kilijiri.